Mtazamaji, kama unavyoona kwamba hii ni njiti ya kiberiti, mara baada ya kutumiwa inaweza kutupwa tu, lakini leo nataka nikuonyeshe kwamba hii ni malighafi ya thamani. Ungana nami ili uweze kujionea zaidi. Ubunifu huu wa sanaa unafanyika hapa nyumbani kwa Mama Kanakoko, eneo la Bushushu mkoani Shinyanga, kaskazini mwa Tanzania. Njiti za kiberiti zinabadilishwa kuwa mapambo ya ndani ama mikeka ya kuweka mezani wakati wa chakula. Mama huyu ambaye ni mstaafu anasema wazo hili alilibuni yeye mwenyewe baada ya kuona kwamba njiti za kiberiti zilizotumika zinaweza kubadilishwa na kuwa malighafi badala ya kutupwa.
Hii hapa ni table mats, inatumika kwa ajili ya kuwekea sahani, kwa ajili ya matumizi ya nyumbani, kukinga meza yako isiharibike. Hii ndiyo kazi yake kubwa. Lakini sizuii mtu yoyote kufanya vile ambavyo anapenda. Mimi lakini nimependa kwa ajili ya matumizi ya nyumbani, kutunza usafi wa nyumbani, kutunza mazingira ya mezani kwako, kuonekane muda wote kuwa ni kusafi.
Njiti za kiberiti zilizotumika hukusanywa kutoka kwa majirani zake, mahotelini na zile ambazo yeye mwenyewe hutumia nyumbani kwake na wakati mwingine hununua madukani. Tofauti na njiti za kiberiti, vitendea kazi vingine ambavyo hutumika wakati wa kutengeneza bidhaa hiyo ni gundi, msasa pamoja na vanish ambayo hupakwa kwa ajili ya kung'arisha. Kwa siku anaweza kutengeneza vipande 7 vya mapambo haya.
Na kitu kizuri ambacho kinaweza kuwasaidia kuokoa muda wa pale ambapo mnakula chakula, ni kufutafuta meza, unapoteza muda. Lakini ukawa na kitu ambacho kiko ndani ya meza yako ni kizuri.
Mapambo haya hutengenezwa kwa kuchorwa maua ya aina tofauti, na hiyo ni sawa na kusema kwamba tofauti na ujuzi wa kutengeneza alionao Mama Kanakoko, lakini pia ana kipaji cha kuchora maua. Biashara yake bado haijafahamika kwa watu wengi kwa kuwa ni kitu kigeni machoni kwa wengi. Wateja wake ni mtu mmoja mmoja, na wakati mwingine hushiriki maonyesho ya biashara yanayofanyika kila mwaka nchini Tanzania. Mama Kanakoko huuza mapambo hayo kwa dozen au kipande kimoja kimoja.